Sawa, tuachane na hilo hapo. Last time mwaka jana tuliongea mengi sana na haswa kwa huyu ambao unamuita dada yako Irene Uwoya, ukatoa ushauri wako kuhusiana na zile picha alizopiga, lakini pia baadaye kuhusiana na ndoa yake na nini. Sasa this time imekuja kuonekana kama mambo yamekuwa si mambo tena. Yeye na ambaye alikuwa mume wake kama wametengana. Japo wao wawili hawataki kulithibitisha ile, ila matendo yanaonyesha. Tunamwona Dogo Janja yuko na mtu mwingine ambaye anadaiwa kwamba ndo mpenzi wake mpya na ndo mtu ambaye anamsaidia saidia kwenye vitu viwili vitatu. Wewe kama Mwijaku ambaye kidogo tulitamani hata uenda labda kwa mwaka jana ulienda ukazungumza nao, kwa sababu unasema ni mtu ambaye unafahamiana naye, ni dada yako, mnaheshimiana naye. Imefikia wapi? Lipi la kwako ulipata nafasi ya kuwashauri ama lipi ambalo ulikuwa unaweza kuwaambia?
Mimi siku zote narudia pale pale, nikisema neno wanasema bosi wangu Haji Manara anapenda kusema kun fayakun. Yaani ukisema kitu kinakuwa. Mimi niliwaambia hakuna ndoa. Nakumbuka ulinioji wewe nikwambia hapa ndoa hamna. Mke hawezi kuwa hivi. Yaani hulka za uke. Sisi mimi napenda kujiita watu wa peponi, tuna element tunaziona. Wanasema hulka ya mtu ukimwangalia unasema huyu ni mke, na kuna hulka ya mtu huyu sio mke. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nilivyomuona toka awali nikajua hapa ndoa hakuna. Hapa kuna kutengeneza matukio. Kwa sababu vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisai. Hiyo ni hadithi. Arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa iweje Irene alikuwa anamuongoza nani Dogo Janja? Mimi nikasema hapa ndoa hamna, matokeo yake mmeyaona. Dogo Janja ukatafuta pangu pakavu mwezie, naye ndo anaanza kumstiri kuna mshika mkono.
Unamwonaje lakini kwa mtazamo wake?
Kule alipoenda wanasema unajua ufate moyo. Kule anastahiki. Kwa sababu wanasema kila mtu anajikuna anapofikia. Mimi nilikuwa nashangaa Dogo Janja hawezi kumhimili yule mama wa mwanzo. Sasa huku ni pahala pake. Japo na huku napo ndo kuna kustiriana. Mimi na Dogo Janja, na usione mtu hautaki kuona aibu kusema naishi na mwanamke, mwanamke ndo aniyeka mjini. Kwa sababu hali mjini sasa hivi zimebadilika. Sio jambo la aibu kabisa. Kwa sababu kwa karne hii tunaoenda nayo na inayoisha ya 21, kusema mimi namtegemea mwanamke si jambo baya, si dhambi, si mmependana na umri mnaendana, hamjazeekana. Yaani isijekaa jambo linaweza kuwa baya kama mwanamke akiwa amezeeka sana. Lakini kwa ule ni mdogo na kama anamstiri Dogo Janja, alhamdulillah, mimi namwombea jua.
Huoni litarudia lile ambalo lilitokea kwa Irene Uwoya?
Kwa uzuri huyu kidogo umri wake anaweza akammanage. Sio mtu mzima sana. Irene ni jioni yule, kwa mtu mzima sana. Umeona? Lakini huyu unaposema jioni, Irene ni mama wa mjini.
Jioni ukiwa na maana? Okay.
Irene kuna watu wanamweka mjini. Irene hafanyi kazi, anaamka asubuhi anapiga picha anarudi ndani. Maisha anayoishi ni expensive. Na mtu ukiwa mpumbavu, mtoto wa kike ukiiga vile umepotea. Umepotea kabisa. Irene kuna tajiri madhubuti ndio anamweka mjini.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumtaja, anaweza kanifunga.
Unamfahamu?
Namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri na siwezi kutaja, naweza nikapotea. Au usicheke, nakwambia tunaongea mambo ya serious. Siwezi kumtaja.
Ni mtu anafanya issue gani maybe?
Ana pesa na ni Mwarabu.
Okay. Anaishi hapa Bongo ama aishi?
Yuko Bongo, anaishi na Dubai.
Okay.
Lakini ni Mwarabu na ana pesa, na hapa na makampuni makubwa tu. Na makampuni makubwa yanatustiri watu wengi hapa mjini. Lakini siwezi kumtaja.
Okay. Yaani uhusiano wao umeugunduaje? Labda kuna vitu vya ziada?
Unajua sisi Waislamu tuna ile sunna ya kusema mimi naweza nikakuita video vidox na kuomba nataka nikaoe nyumba fulani, lakini naomba wewe ukaniolee pale. Inaswihi kwa Waislamu.
Okay.
Inaswihi kabisa.
Na nani sasa anakuwa mume?
Mume nitakuwa mimi, wewe unakwenda kuvaa joho, utavaa, utashika mkono, utapiga goti kwa niaba yangu. Lakini mimi ndo nitakuwa mume halali. Inaswihi kabisa.
Okay.
Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu maswahaba walikuwa wanafanya hivyo. Yupo vitani anaomba nisife kabla sijaoa, basi anampigia ndugu yake au sahiba yake, bwana naomba uniolee familia fulani. Kwa hata yule Dogo Janja alikuwa ametumwa kumuolea mtu, na huyo mtu ndo mkewe Irene.
Do.
Kwa hiyo ninakwambia liko wazi, hakuna asiyejua, ila tu watu wanashindwa kumtaja yule mwanaume.
Mapya haya.
Ukimtaja amekufunga. Na anagata na uwezo wa kuvunja. Hata mimi anaweza kanipoteza muda wote kabisa, na siwezi kumtaja, na mheshimu na tunaheshimiana kabisa, ananistiri, tunaheshimiana, mimi siwezi kumtaja. Lakini sasa vijana wa kike wasiige maisha yale ya Irene. Yale maisha si mazuri ya Irene, kwa sababu wengine watahisi hii miezi mitano misita aliolewa pale, baada ya kuolewa Irene harudi nguo, unajua hiyo.
Si ndani wala nje, harudi. Akivaa imetoka. Kama watapewa watoto yatima, watapewa nani, harudii nguo. Sasa kwa hawa mabinti wanaochipukia waliomaliza chuo watapenda kuiga yale maisha. Matokeo yake nini? Ndio maana siku hizi watoto wa kike ukikaa inua ndoo hawezi, akiinua ndoo anasema mboa. Hawezi kuinua ndoo. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda kuiga maisha fulani. Madhara yake wanaharibika. Kwa hiyo tunaomba familia za watoto wasiige yale maisha. Kwa hiyo mimi namtakia kila la kheri Dogo Janja ndugu yangu, kwa sababu hapa huyu alikuwa naye sasa hivi anaweza akamiliki. Kwa sababu gani anaweza kumiliki? Si mtu mzima sana, japo kipesa ule binti naye nimesikia yuko vizuri. Kwa sababu kuna swaiba yangu mmoja anaishi Tanga. Anasema ndugu yangu nilikwambiaga fulani fulani ndio yule. Yule dada kuna dili alipiga. Maisha yake yalikuwa kawaida, lakini kuna dili alipiga. Sitaki kusema na unaweza kuambiwa njoo tukuchunguze kwa sababu aliwahi kufanya kazi baa. Ukishafanya kazi baa unajua athari za baa, matajiri wanakuja wanasahau na nini. Kwa hiyo nisiingie kwa nikachafua kwa sababu wanaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo yule atamuoa lazima, nisikufiche.
Watafunga ndoa kumbe?
Yule atamuoa.
Wewe hizo nani amekwambia sasa?
Shekhe, sisi watu wa peponi. Unanielewa? Yaani mimi nina watu. Mimi naweza kuambia kesho natokea tukio gani?
Unakuwa nabii tena Mwijaku.
Hapana, sio nabii, yani nina watu. Unajua watu mtaji, hasa kuna watu ambao labda kesho labda kuna kuwa na kitu fulani, kitu fulani ambao watu wanaandaa kitu fulani, wale watu wanaandaa.
Watu wanaweza kuona kesho. Tukio, okay.
Kwa wale watu kisha kuona bwana Mwijaku kesho tutafanya jambo fulani, jambo fulani ambalo likienda tunafanikisha, unanyamaza kimya kwa sababu mimi naalikwa sehemu nyingi. Kwa hata hili kuna watu wa chini wanakwambia hapa kidogo bwana mdogo ameshikika. Unajua hata wewe katika maisha yako unaweza ukatembea na wanawake wengi, lakini ukifika sehemu moja watu wakaona mwanamke mbona kituko, wewe vile umempendea vipi? Wakati hajui nafsi yako ina satisfy.
Sure.
Pale ni size yake. Na mimi namwombea dua, wallahi Mwenyezi Mungu amwekee wepesi, alifanikisha lile la halali kwa yule binti. Na raha ya mwanamke akuhudumie wewe mwanaume ni raha, yani inaonyesha jinsi gani upendo ulivyo.
Sio ndo yale mambo ya kulelewa tena mara
Akiwa mtu mkubwa ndo kosa. Yaani mtu anayekuhudumia asiwe mkubwa, lakini mwanamke mnaendana. Kuna kijana mmoja anaitwa Moko, ana studio kubwa Sinza. Unajua studio kaijengaje? Ukimwangalia muonekano wa Moko na ile studio ni vitu viwili tofauti. Ila kwa sisi watu wazima,
kona yeye analelewa.
Shekhe, mjini kuna siri bwana. Tunakutana hivi hivi tunanyamaza kimya. Lakini we nenda studio ya Moko iangalie ile studio, gharama iliyotumia na yeye mwenyewe studio ilivyo, na ukimwangalia Moko anaweza kumiliki studio ile. Anawadanganya watu ya kwangu ya kwangu. Shekhe, watu watakunyima pesa, kunyima maneno.
Okay.